Tunashirikisha na ushirikishaji mkubwa umekuwa ukifanyika kwenye level ya uongozi, lakini pia kutoa fursa kadhaa kwa wanafunzi na walimu pia na watumishi wote katika kuhakikisha kwamba tunaboresha kwenye hilo suala. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo cha Elimu ya Biashara kuanzia mwaka 2023 tulizindua sera ya miaka 50 ya chuo, yani CBE Vision CBE That We Want 2075, ambayo imejikita sana kuhakikisha kwamba tunaimarisha mambo ya usawa wa kijinsia, na imekuwa ni sehemu kubwa kuhakikisha kwamba baada ya miaka 50 tukija kuangalia CBE inakuwa ni ile CBE ambayo tunaitegemea na tunaitarajia, ikiwa imeimarisha zaidi kwenye level ya udahili, kwenye level ya watumishi, kuhakikisha kwamba mambo ya dhana ujumuishi inazingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kwamba dhana ujumuishi inazingatiwa, CBE imekuwa na miongozo na sera mbalimbali kuhakikisha kwamba utoaji wa elimu, uongozi na huduma mbalimbali zinazingatia mambo ya jinsia. Na hii yote imekuwa inachangia zaidi hata kwenye visibility na ranking ya chuo. Tukiangalia kwenye ranking zetu katika miaka mitatu tofauti, hii 2023 mpaka sasa hivi, chuo kilishika nafasi ya 7 2023, 2024 na 25 ilishika nafasi ya 8 kwenye mtandao wa Hard Scientific Index. Hiyo inaonyesha kwamba chuo kimekuwa kikifanya vizuri katika sekta ya ujumuishi, lakini katika nguzo zake tatu, yani taaluma, tafiti na ushauri wa kitaalamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo cha Elimu ya Biashara kina sera ya masuala ya jinsia ya mwaka 2022 ambayo imekuwa inazingatia mawanda mapana kuhakikisha kwamba udahili na mambo yote yanayojumuisha wanafunzi yanazingatia mambo ya kijinsia, usawa wa kijinsia, lakini pia na watumishi pia wamekuwa wakiongozwa kwa huo mwongozo kuhakikisha kwamba masuala yote tunayofanya kuanzia recruitment mpaka kusomesha watumishi yanazingatia mambo ya kijinsia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa hivi Chuo cha Elimu ya Biashara kina watumishi 524 na 79 wako masomo ya juu, yani level ya masters na level ya PhD. Na tumekuwa tukifanya hivi ili kuhakikisha kwamba wanataaluma wote wanaoajiriwa wanaenda kupata elimu ya juu. Kama inatolewa ndani ya chuo wamekuwa wanapata masters hapa, lakini tumekuwa tunapeleka vyuo ndani na nje ya Tanzania. Na hawa watumishi nao wataja 7 tu ndo wanasoma masters hapa ndani ya Chuo cha Elimu ya Biashara, lakini wengi wako vyuo vingine vya elimu hapa Tanzania, lakini na vyuo vingine ambavyo tuna mashirikiana nao kule China kama Southern Western University of Finance and Economics, University of Eastern Finland, St. Petersburg University pamoja na vyuo vingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha kwamba gender inakuwa inclusive, yani masuala ya kijinsia yanakuwa inclusive kwenye curriculum yetu, mwaka 2022 tulifanya tracer study na ilituelimisha mambo mengi. Ilituambia kwamba 1/3 of our students wanaajiriwa na 1/3 wanajiajiri wenyewe.
Swala la maadhimisho pekee, bali ni msingi wa maendeleo endelevu, ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi na ni kiini cha utawala bora. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa nchi zinazowekeza katika usawa wa kijinsia kupitia ongezeko la tija hupata ongezeko la tija katika uchumi na ubora wa maamuzi ya taasisi, jambo linalothibitisha kuwa usawa si tu haki bali ni uwekezaji wenye tija. Ndugu washiriki, nachukua fursa hii kuipongeza Chuo cha Elimu ya Biashara kwa juhudi zake zinazoendelea kuimarisha usawa wa kijinsia kupitia sera, mifumo na programu mbalimbali zinazotekelezwa kwa vitendo. Na tumemsikia profesa hapa akisema programu mbalimbali ambazo zipo na endelevu zinazoendelea kuboresha ishu ya jinsia kwa vitendo. Kutokana na maelezo yaliyotolewa na uongozi wa chuo, ni wazi kuwa kuna hatua madhubuti zimechukuliwa katika kuimarisha ushiriki wa wanawake katika uongozi, kuboresha mifumo ya ushauri na saha kwa wanafunzi, pamoja na kuanzisha na kuimarisha dawati la kijinsia katika kampasi zote. Hatua hizi zinaonyesha wazi kuwa chuo kimeamua kuwa kinara wa mabadiliko kwa vitendo na si kwa kauli pekee, jambo ambalo linapaswa kupongezwa na kuigwa na taasisi nyingine. Ndugu washiriki, katika muktadha mpana wa kitaifa, Tanzania imepiga hatua katika kuimarisha usawa wa kijinsia hususan katika sekta ya elimu. Takwimu zinaonyesha kuwa katika elimu ya msingi Usawa wa kijinsia umefikiwa kwa kiwango kikubwa ambapo zaidi ya asilimia 50 ya wanafunzi wanaoanza darasa la kwanza ni wasichana. Hata hivyo, katika elimu ya juu, takwimu zinaonyesha kuwa wanawake bado wanachangia takriban asilimia 40 hadi 48 ya wanafunzi wote, na katika baadhi ya fani za sayansi na teknolojia uwiano huu hushuka zaidi. Hii inaonyesha kuwa pamoja na mafanikio bado kuna pengo linalohitaji juhudi za makusudi kuliziba. Ndugu washiriki, pamoja na mafanikio yaliyopo, bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali zinazokwamisha jitihada za kufikia usawa wa kijinsia. Tafiti za kijamii zinaonyesha kuwa sehemu kubwa ya wanawake bado wanakumbana na vikwazo vya kijamii na kiuchumi vinavyopunguza ushiriki wao katika ajira na uongozi. Aidha, tafiti zinaonyesha kuwa matokeo ya ukatili wa kijinsia yanaathiri kundi kubwa la vijana, jambo linaloathiri ustawi wa kielimu na kijamii. Hali hii inatukumbusha kuwa usawa wa kijinsia hauwezi kufikiwa.
Uwezo wa watu, namba ni uwakilishi, lakini tunaweza tukawa na jeshi lililo sawasawa kwa namba ndogo ambayo tutakuwa nayo, lakini tujitahidi iwezeshwe. Usawa wa kijinsia tunauangalia pia kwenye mipango ya taasisi. Taasisi ina corporate a strategic plan, ina action plan zake. Mipango inasemaje huko kwa bosi wetu wa planning and finance? Hilo jibu utaondoka nalo. Kuna anything to do with gender kwenye hizi miongozo mikubwa, strategic plan zetu, vision zetu, eh? Kama gender component kuna mahali unaona ina udhaifu wakati una review, tafadhali wekea mkono pale, kwa sababu sisi tukija kusoma tunaangalia picha yako kwenye administration, strategic plan yako ikoje, ina mlengo wa kijinsia, budgeting process inajali jinsia, inahusisha watu kutoka ngazi ya idara, au head anajifungia ana submit budget kwako, anahusisha watu na anaangalia mahitaji ya me na ke. Jamani, usawa wa kijinsia ni mchakato mgumu na mzito. Mahitaji yetu yamepishana kati ya me na ke kwenye idara. Kuna mahitaji yanayolenga masuala mazima ya mwili wa mwanamke na mwili wa mwanamme. Kuna masuala yatagusa HIV AIDS na jinsi ya kujikinga. Mwanamme na mwanamke wanajikinga kwa zana zipi za kike na za kiume, wananunua nini, bajeti imewekwa. Mi sipindagi. Haya, tukija kwenye swala zima la viongozi wangu mahedi kwenye budgeting, nani aende shule? Sisi ni lazima tumtaarifu mkuu wa chuo, tumtaarifu PFA kule aweke kwenye mipango. Tunayo nani anaenda shule lini, jinsi ipi? Kwa sababu jinsi ndio inatuonyesha kama wanaume 30 wana PhD, wanawake 10 wana masters, manake mpango kazi ukawaguse wanawake, wasogee waguse PhD. Ndio ilivyo.